Wewe mtu wa statistics.
Yes.
Hii mambo ya web development ilianzia wapi?
Kama tu ku DJ nilijifunza.
So when did you start?
Nikiwa campus nilikuwa nafanya ma projects za wase. Kuna beshte yangu fulani alikuwa anafanya computer science. Yes. So
Projects meaning?
alikuwa na ma projects. That time alikuwa anatumianga, sijui kama uko familiar na hizi ma programming languages za ma website and stuff, but kuna one called PHP. The effect of AI ni that ina kill to creativity kiplani.
Na creativity, okay.
The culture of people thinking. You feel me? Juu hadi siku hizi unapata ukiongea na msee hadi kwa text, unashangaa this guy is replying bana, hizi replies hazina errors and stuff. Unaona? Kumbe ako tu na una text ana paste inamtumia anakutumia, but kupatana na yeye live una realize that kuna hiyo difference.
Yeah. You can't write.
Yeah, so
Yes, my good people, manze, welcome back to your Stories Podcast with Stemaji. Na kama kawa sisi ni RED MUSIKK Studios na mahali tuko pia tuko stories mpya zinajiitwa Urban Talk Studios. Na people have been asking me Urban Talk ni nini umekuwa ukisema in your recent episode. So Urban Talk is a Kenyan social media app whereby kama wewe ni content creator unaenda pale you upload your content hapo alafu you make money because from view one you're making money. Si hizo zingine sijui lazima ufike how many thousands of views ndio kuwe monetized. Hapa ndio ukisha join you're already monetized. Sawa. So enda hapo kwa Play Store, download, angalia what's Urban Talk. Inaandikwa Urban alafu TOK Talk. Yeah. Na pia content zetu ziko huko. So hizi episode tunashoot hapa, as much as you're seeing them on YouTube, they are also on Urban Talk. So make sure mmefika huko na tukishamaliza au tukishasema hayo, back to us. What we do, tuna host wageni wanatuambia stories zao. Na leo niko na mgeni by the way, ni msanii. Tunataka tuambie stories zake pia, tumpromote, tumjue na tujue usanaa wake, si ndio?
ndio niko fiti mazee.
Uko fiti?
Uko poa?
Niko poa. Naona umedunga shati na sweta.
Suti.
Hii ni suti. Hii ni look gani?
Hii, mostly nakwanga in officials by the way. I'm a DJ but a corporate one. Though sometimes huwa napiga clubbings and stuff. But mostly na major in corporate.
Wow.
Na corporate lazima utokee kama eh?
Kama umeng'ara.
Yeah.
For recognition purposes. Branding, si ndio?
Yeah.
Unajua DJ nani?
DJ Vintech.
V?
Vintech.
Vintech inamaanisha nini? Huyo ni Vincent. Jina lako.
Vintech actually ilikuwa nickname yangu nikiwa high school.
Where did it come from?
I had a friend mwenye alikuwa ananiita tu Vintech.
Kwa nini anakuita Vintech? Ama ni jina ilitoka wapi?
Sana tu kumix vitu nini nini, but Vintech ilikuwa nickname yangu.
Unaweza kumix mix vitu high school?
Actually nikiwa high school nilijaribu kujoin dance, hiyo sonja ile, yeah, dance zile zenye at least time unaweza watu wakienda out mnaenda na wao, unaona, but sikuwa poa dance.
Crew. Oh. Wewe pia. Ulikuwa na two left legs.
Two left legs za kupanda tu kitanda, si kudance. Yeah.
So ndio ukaamua?
So nikaamua, actually the teacher akaniambia that angenifukuza, unaona. Sasa akanipea ile part ya kucheza ile time ya kuchezea ngoma.
Kuwachezea ngoma. Oh, wale wakienda kudansi wewe unawachezea.
Mimi nachezea tu ngoma pale tu, naenda na connect lapi na wachezea hiyo set.
Okay. Hiyo ilikuwa school gani?
Yeah. Mimi nimesoma Western, high school fulani inaitwa Ekambuli Secondary School.
Ekambuli.
Ekambuli. Yeah.
Ekambuli iko county gani?
Iko Kakamega by the way, Kakamega.
Oh. Which constituency?
Iko Khwisero.
Khwisero. Oh, nice, nice, nice.
Yes.
Huko ndio ulianzia talanta yako.
Yeah, huko ndio at least nilipata kuinteract na virtual DJ. Juu, yeah, in high school.
Wow, in high school. Mwalimu ulikuwa unatumia lapi ya mwalimu?
Ya mwalimu.
Oh, okay. So nini ilikuintrigue sasa into virtual DJ alafu ukasema mimi nitakuwa DJ in future?
Actually nilipenda, and I remember kuna time tulikuwa tumeenda Kakamega High, I guess ilikuwa county or something. Alafu set ya my team ilichelewa kidogo, but sasa si nilikuwa niko already pale nisha set up lapi. And then nikaamua tu kama bado najipanga kwa ile backstage nikacheza ngoma.
Oh.
Na watu wakabambika mbaya.
Oh, crowd ilikuwa ishakaa.
Yeah, students wako of course ni festivals, watu wamekaa.
So madansa walichelewa kufika stage.
Walikuwa, but sasa unajua zile curtain raisings and stuff.
Oh, zikachelewa.
Zikachelewa kiasi.
Wakacheza ngoma wakabambika.
Mi nikacheza tu ngoma, juu nilikuwa tayari nisha connect. Nikacheza ngoma bana, watu wakabambika.
Cheza ngoma gani?
Ah, that time nilicheza cassette fulani ka dancehall. Juu unajua,
Ah. Ulikuwa na kaseti already? Ama ni ngoma after ngoma?
si nilikuwa na mangoma kwa lapi, ngoma kwa lapi tu.
Oh, so kacheza moja alafu ingine alafu ingine alafu.
Nilicheza tu ya dancehall set.
Au ulimix ama ulicheza tu? Wow.
Nilimix mangoma tu. Though time hazikuwa perfect, but watu walikuwa na feel, yeah, watu walikuwa na feel the vibe ya song, si venye zinaingia.
For high school that was good. Oh. So from that day ndio hiyo idea UDJ ikakama.
Yeah, from that day nika feel, actually nilifeel nilikuwa very happy kulingana venye nilibamba wasee and stuff. And then from there, after nimemaliza high school nikijoin campo, ndio nikaanza kutafuta ile kale ka hustle tuka kuna club ka local kalikuwa pale. Mi nimesomea Meru.
University.
Yeah, huko ndo nilikuwa.
Oh. Okay. Ushamaliza?
Nishamaliza mimi.
Usomea nini?
Mi nilifanya statistics.
Oh, statistics.
Yeah.
Okay. Basi ale ulimention wewe ni sijui developer nini? Okay, sasa ka intro kadogo sasa, what do you do?
Ka intro, mimi even nimesema I'm a DJ right now.
Nini unafanya nini na nini?
Though sahii bado nafanyanga web developments, niko na projects zangu pia zenye ziko tied to music.
You can. So DJ?
DJ, web developer.
No. Hizo mbili.
Hizo mbili.
Okay.
Yes.
You have your projects za web development?
Zenye ziko tied to music, my passion.
Aje. What are those?
Yeah, for instance, kuna naran Infinity Vibes, it's my entertainment. So nimekuja up na idea ya kuunda ni app, actually ni website yenye msanii anaweza ingia book hizi normal entertainment services kama sound, unaona, but iko na place msanii anaweza kuja register and then tunamverify. Once ako verified, so for now, juu bado juu of course financials and stuff, hatuwezi host our own server, so nafanyanga na nilikuwa na plan zikuwe na embed from YouTube, so naweza push ngoma ya msanii kama msanii ananitumia ngoma zake, naunda mix. Sasa akona account, nikipost inakuwa tied kwa account yake, so msee anaweza kuja, anaweza book huyo msanii direct from the website, na bado pia anaweza msupport direct from the website, yeah.
Oh. So website is already it's up and running.
Iko online by the way, but sahii yenye iko online it's ndo bado tunaimalizia, let me say iko 60%. Yeah, but today hadi nilikuwa nilipost Instagram yangu, nikapost how the site should be operating, like zile wasee wajue that kuna something new coming, yeah.
Kuna kitu na kama. Yeah, it's very interesting, eh?
Yeah.
So target yako ni wasanii waingie huko, wa upload ngoma zao ama wherever. They make money from there ama they be booked from there.
Hapo actually ni kinda a talent discovery platform. Msanii upload ngoma yake, una upload two links, so tuseme links to, oh, definitely, yeah, but of course ikigrow tunaweza kuwa na that capability ya kuhost mangoma individual, kisha grow ikiwa kubwa, but for now
Or links to your socials, to your music. So vision yako inafaa kuwa nini? As in, what is it, a social media platform ama website too?
it's just a talent discovery platform. Nataka ikigrow, for like instance, kama tuseme, si nimekuambia iko na clients sasa wana book ma services kama tuseme sound, yeah.
Oh, sound.
So I was thinking kama tuseme, if someone is having a wedding, unaona hiyo ni crowd ya 200 people and stuff, na tuko na wasanii wengi upcoming hawajaipata a platform, a performing platform. Achana na hizo yenye msanii anaenda na curtain raise,
Yeah.
Ile yenye tuseme ni main, but si event kubwa, una feel, but ametokea amepiga show yake, unajua ina boost morale, anajua that. Alafu tena lazima tu progress, yeah. And then pia it's a big thing, it's a big thing. I think ikiwa complete ndio watu watajua the potential and stuff, yeah.
Yeah. Ndio tutaiona. Okay, that's a very big vision, eh?
Yes.
But now, I'm wondering, eh? When was statistics?
Yes.
Hii mambo ya web development ilianzia wapi?
Kama tu ku DJ nilijifunza.
So when did you start?
Nikiwa campus.
Nilikuwa nafanya ma projects za wasee. Kuna beshte yangu fulani alikuwa anafanya computer science. Yes. So
Projects meaning?
alikuwa na ma projects. That time alikuwa anatumianga, sijui kama uko familiar na hizi ma programming languages za ma website and stuff, but kuna one called PHP.
Unazijua?
Yeah, PHP. Yeah, sasa yeye alikuwa PHP developer.
Oh.
Na alikuanga before corona, unajua kulikuanga na hizo mastuff za majuu, watu wako na ma projects and stuff.
Unafanyia watu majuu.
Yeah, so akanishika mkono. So mimi that time nilikuanga tu namsaidia ku design, kufanya HTML na CSS. Hiyo ndio kitu nililearningi ya kwanza. Hii ya kuunda tu front end. Yes.
Frontend inaitwa, kuna jina inatumianga.
Front end, yeah, user interface.
User interface, yeah.
Yes.
Oh.
So kwa project zake mimi ndio nilikuanga nafanya user interface venye user anaona. And then gradually nikakuja nikalearn PHP pia.
Ah.
Yes. So from that time,
Self-taught. So sasa wewe ni wiji.
Sasa hivi ni gwiji.
Do you do for clients?
Gwiji. Yes, I have clients.
Where do you get them?
Referrals mostly.
Oh.
Alafu right now I'm trying to also, sijakaa Nairobi sana, by the way.
Wewe ni mtu wa Meru.
Sijakaa Nairobi sana. Nimekuwa Meru for a while.
Meru Kakamega Khwisero.
Kutoka Khwisero to Meru and then Meru ndo nimekuja Nairobi. So I'm trying to fit in, nijue what to do. Yes. Yeah.
Ndio umefika.
Ndo kufika, ndo kudonja.
Karibu sana.
Thank you.
So sasa maisha yako sasa ni technology. Na kuna hapa kwa technology kuna kitu nimeona recently imehappen, Nvidia. You know, you're familiar with Nvidia?
Yes.
They launched some laptop. Uliona? Sasa a new laptop they launched where iko na capacity kubwa sana where you can, because you mentioned about hosting. Imekuwa challenge kwa kila msee. But now Nvidia wamekuja na laptop inaitwa something Spark.
Hiyo yenye iko na, I guess, 900 something GB or from.
Yes. Which you can host your things even on your own laptop. You don't have to, yani, okay, of course depending on the capacity. All your work zile unaweka sijui online, you can even create your own GPT on your laptop.
Yes.
But it's around to $1,500 to $2,000. Umesikia? Nilikuwa nataka kusikia comment yako kama developer on that.
Na feel given that kuna AI bado ina come through in the market and then there's definitely a need for powerful machines. Unaona, ya juu the more devices zina develop, the more languages zinakuwa extinct, so inabidi zima, na of course unajua uki upgrade a programming language, definitely the machine lazima tu ziko upgraded. So big shout out to Nvidia manze for such innovations, yeah.
Yeah. Yeah. You're a developer, so another thing naweza taka kukuuliza ni, you're familiar of Codex? Your Codex, ChatGPT wako na product ya Codex which helps people in develop, yani web development na coding. Na Claude AI pia wako na Claude Code.
Yeah.
So zimeaffect aje, AI imeaffect aje hiyo kazi yenu ya web development? Because when you started umesema ilibidi ulearn PHP, si ndio?
PHP, yeah.
Right now, a developer who wants to be, somebody who wants to be a developer right now.
Actually mi nilifocus tu kwa hiyo PHP even right now.
So my question is, sahi there's a mtu ako seko amemaliza anataka kuwa developer. Does he have to learn PHP like you did? Ama atatumia tu AI?
Sasa kwanza ita depend anataka kuwa developer wa nini. Yeah. Juu kuna mobile apps, kuna websites, kuna gaming. Unaona, so kuna different products.
Siku hizi Claude Code inaweza unda website.
Anything.
Yeah.
Yeah, so
So hiyo nini ya development inakuwa extinct ama?
I don't think so. Maybe kanaweza sema the effect of AI ni that ina kill to creativity kiplani.
Na creativity, okay?
The culture of people thinking. You feel me? Juu hadi siku hizi unapata ukiongea na msee hadi kwa text, unashangaa this guy is replying bana, hizi replies hazina errors and stuff. Unaona? Kumbe ako tu na una text, ana paste, inamtumia, anakutumia, but kupatana na yeye live una realize that kuna hiyo difference.
Yeah. You can't write.
Yeah, so I think hiyo ina cut across all fields relating to AI. Yeah, the culture of thinking. Kuna venye.
When the calculator came, people said imekill people kujua mambo ya maths.
Yeah.
Actually, my era, ungepatikana na KCSE ukifanya na calculator, Hiyo ni X. Ni X ama ni Y?
Ilikuwa oh, X X X X.
Hujapata results, you cheated. But I think your generation yenyewe mlitumia calculator.
Yeah, mimi nitumia Casio.
So, kwa exam, si ndio?
Yeah.
For me it was illegal. I think at Kambo. So, don't you think AI ni same thing tu na calculator? As much as you're saying it's creating creativity. Unajua for me to go to the AI iniandikie websites, si lazima niipe prompt.
Yeah, ni prompt, yeah.
So, I can disagree with that point it is killing creativity. Because I think it's giving people free time to do other things. I don't know.
Yeah, maybe you're right, but I don't know if you're getting me the culture of thinking yenye najaribu kuongelelea. Unaona? Right now, unajua mtu akiwa na idea, inafaa, if you have an idea, you can like express it to someone else. Kenye unafikiria without like needing to use AI. AI inafaa tu ikuje maybe kusharpen the idea and maybe kukusaidia kujua vitu zenye maybe relating zenye research, yeah, for research purposes.
Research. Oh.
Yes.
So watu wanaitumia kufikiria.
And but the AI si venye watu hufikiria ati unaweza ingia saa hii uchukue ChatGPT uunde website. Unaweza jaribu.
No, me I know how to use it.
Unaweza jaribu uone.
Maybe wao wanaweza jaribu wale wajua.
Unaweza jaribu prompt uambie ChatGPT, "Make me a website for maybe selling clothes." Yeah, itakutengenezea, but it's not even close to what a developer makes when you're talking about production, yeah, level of coding.
Itakuwa hoe hai. A developer can do. But sasa kuna hiyo, of course as a developer, kuna vile imewasaidia. I know kuna vibe coding. That's what you are saying, hiyo ya kusema tu niundie website.
Yeah.
But sasa you guys see, to some extent pia imewasaidia kuenhance your nini productivity.
Actually, unaona kama kitambo ilikuwanga ina take like maybe useme maybe a month kuunda project ya msee ishe. But unajua kama unajua kenye code unataka alafu uko na ChatGPT, sasa unajua ina uipe tu prompt ati "Make me a website," unajua the exact things you want.
Inakusaidia
Unaona?
kwa hizo steps.
Yeah, the exact things you want.
Inakuandikia the ikimaliza hii
Kama naweza amua kuiambia initengeneze framework ya MVC. Yeah, and then mimi nitakuwa tu nakuja tu niki add on, niki add on, niki add on
Till product itoke.
hadi vile itatoka ishe. Yes.
Okay, that's interesting. So that's your web development life, eh?
Yeah, that's my life.
Now this is the DJing side.
The DJ life. Yes.
Kunaenda aje huko? How do you mix the two kwanza?
Unajua ku DJ mostly unapatanga uko occupied from Friday, Saturday na Sunday.
So yeah.
Yeah, for a growing DJ like me. Unaona? So uko na Monday, alafu tena si ati gigs ziko consistent ati niko sure niko na bookings every time. For now na manage. For now na manage.
You're not busy yet.
I'm not that busy. Niko tu na kama actually hii mwaka sija make proposal yoyote. I was working with referrals. And wale wa clients wangu.
Oh, kuna wase wanakutomba kama DJ wanakurushia gigs.
Ni referrals tu za maclients, kama tuseme nimeenda wedding, of course kuna 200 people there. Huwezi kosa kupeana hadi business card.
Weddings zinasaidia wasanii sana because okay, usually nafanya wedding. Okay, weddings zinasaidia wasanii sana. But sasa naweza taka kujua plan zako. What's your vision in your life? You want to be the DJ? Unataka kuwa mkubwa, si ndio? No, umesema nimekuja Nairobi. So what are the steps unaweza take ndio ujulikane?
Definitely marketing. Alafu unajua social media marketing, kuna branding, unaona?
In terms of
And then the rest inabaki tu ni mimi kama ni DJ natoa mix, nafanya nini. But for now ndo nakwambia that right now I'm just focused kwa hiyo Infinity Vibes. Ishe. Though tuko na project zingine za mtaa, tuko na Street Vibes, but then tumekuwa na show ya wasanii upcoming Ongwaro this month, date 7th, yeah.
Oh. What are you doing?
Upcoming tu kuja tu wapige tu show. Tumeweka sound, tumeweka stage, nilikuwa grao.
Oh. So nyinyi kama DJ mko nini alafu mnawamixia wana perform?
Ni venye tuko na niko part of let me say a youth group iko registered inaitwa Cisco Entertainment.
Ah.
And what it does ni that ina support wasanii wenye bado wako wajajulikana, kuwapea platform. Juu hadi hiyo time nikiwa huko unapata msanii amekuja hajai kwa studio lakini ako na ngoma amerekod na hizi mobile apps, yeah.
Kwa simu. Eh.
Na ni ngoma na ni msee deadly mbaya. Una
Unajua ngoma inaitwa Humble. Yeah,
ya Kendrick Lamar, yeah.
yeah, it was recorded on that's hiyo the beat.
Naijua. It's a very famous song.
It was by an underground artist na record kwa an old iPhone. So kurekodi ngoma na simu is a big thing, as in it inaweza toa msee.
Yeah.
Okay. But sasa umesema you are focusing on Infinity, but yet so Infinity sasa na wewe na udj wako.
Pia inaingililia. Oh, so Infinity, of course nikianza kama tuseme msanii amejoin platform and then namuundia mix. Maybe nakuundia mix ya 10 minutes.
Kwa ngoma zangu kama msanii.
Unaona? Ngoma zako tu we, unaweza request nikuundie tu mix za ngoma tu zako.
Na kurequest actually, niko na ngoma pia.
In fact, by the way, unaweza nitakupea link juu bado sasa tuko ile testing phase.
Hata suggest maji alafu niongeze ngoma zangu uchukue uniendie mix unitumie nione.
Exactly. Sasa nitakupea tu link. Juu bado tuko testing phase, utaregister and then utaona tu iko na place unaweza register ka artist and then me on the other side nita verify ngoma ni zako. Though bado hatujapata ile like the kuverify yenyewe. Though with the time tutakuwa tu tutajua venye tutafanya. Hatuwezi kosa form.
Okay.
Hatuwezi kosa form, but
Uli mention nini ya hosting challenge.
Yes.
Hapa ndo kunajua kuna hiyo solution. I think si mko na nini ya kuhost data center, si ndio? Wanaweza wasaidia kuhost.
Oh yeah, wako na cloud storage
Eh, kuna cloud storage, si ndio?
Cloud 9.
Cloud 9, eh. Naweza waomba wakupatie 10 GB
Ah, nice. By the way, tunaweza fanya collaborations by the way.
ya hosting. Eh. Alafu chape chape tuone itakuwaje, si ndio?
Kwani itakuwa, but it's a big thing. Me, I believe it's a big thing.
Ndio nishakupatia solution.
Yes.
So anyway, ni jina ni aba ni hiyo ya no, hiyo ya UDJ.
Infinity Vibes. Oh, DJ Vintech. Yeah.
So tukimalizia nataka uambie social media zako unaweza kupata.
Oh. Sa kuna YouTube, Instagram, TikTok, DJ Vintech.
Hebu spell.
Vintake. Yes, DJ Vintech. But bado kuna Infinity Vibes bado iko tu na zake pia. Bado ni Infinity Vibes, Infinity and then Vibes. Vibes ya VIB.
Hiyo jina ni noma, umeregister?
Domain. Ama
No. The Infinity Vibes are like an entity.
Not yet, not yet.
Unajua unaweza kuwa promote jina wenyewe. Because you need to do search pale PRS, eh?
Yes.
Business Registration Services. Wana kama hiyo jina si iko available because you can be pushing a name alafu upate there's another person. Hello, I think it's around 3K.
Yeah. I think ni kitu inafaa nifanye juu sikuwa najua by the way, sikuwa najua, sikuwa najua.
Before uende mbali,
Yeah, I'll do that, I'll do that.
In business, because if you are unafaa register kama business, maybe also as a trademark.
Trademark, yeah.
Yeah, because unaweza push jina alafu upate hiyo ni jina already msee anatumia huko nje.
Yes.
Yeah.
So I'll do that. Though bado tuko learning process, then progress mdogo mdogo.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Sasa mtu wa Kakamega, kabla tumalize, nataka uangalie ile kamera usalimie watu wako na wapatie closing remarks.
Niongee Kiluhya ama?
Kabisa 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 kabisa. Anza kusalimia mjukuu ukienda.
Anyways, kwanza thanks for hosting me. Trust me, this is my first time.
Si ngumu, sio?
Si ngumu, si ngumu though. Na feel kale ka pressure and stuff.
Umesweat si pressure, ni sweater. Ni sweater yako ndio imekusweatisha.
Certainly nafanya na sweat, ndo.
Eh.
Yeah, but I'm so grateful bana.
Imekuwa fiti.
I feel like at least hii mwaka naweza sema nitaenda kuongeza kwa list ya to do yenye nimetick, niko like nimeappear the first time kwa podcast, and thank you, thanks to you.
To do bucket list. We are promoting wasanii chipukizi, so au akawangware mwenye promote and then hata siku ni refer walete top.
Yeah.
That's why we are here.
Shout out, first shout out to Cisco Entertainment kwanza. Wanafanya kazi fiti. Cisco mwenyewe ndio mwenye Cisco Entertainment.
Ah.
Is a friend of mine.
Akuje.
Shout out to Mabling, is an artist, a producer. Shout out to DJ Ole Macho. Nikikuja huku Nairobi, si unajua Ole Macho, the Ole Macho, Ole Macho.
Yeye alikuwa host.
Nikikuja huku Nairobi, the first club gig ni alinipeanga.
Eh, shout out.
Ni alinipeanga, so shout out to the guy.
Bingo Nation as a whole.
Ah.
Yeah, and my family too. Mamangu anapenda, anasikizanga mix zangu by the way.
We, madhe.
Mamangu anapenda scratch.
Ward, yeye ni ward wapi? Ward Khwisero.
Niko zero huko ndani kabisa.
Oh. Make sure mmewatch episode manze na mmesupport. Nini? Mwende pia Urban Talk msupport. Make sure pia umejoin Urban Talk by the way, ukaweka hizo mix zako huko, si ndio?
Yeah.
Till next time manze.
Check out.
Thank you for watching Stills and Red Mix Studios Tema G Even Infinity Vibes.
Infinity Vibes. Yes.
Haya.